Pana shaka umzima na buheri wa afya. Karibu katika dakika 30 za marejeo na matukio ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Mnyama aendelea kurarua, aokota alama 6 ugenini, aendelea kujikita kileleni. Karibu sana shabiki lialia, hii ni Simba TV. Wiki hii klabu ya Simba ilikuwa mawindoni Mbeya na ikacheza na Tanzania Prisons na kuvuna alama 3 baada ya kupachika kipigo cha mabao 3-1 mafande yao. Mabao ya wekundu wa Msimbazi yamewekwa kimiani na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, nahodha John Bocco na Saido Ntibazonkiza aliyefunga kwa mkwaju wa penalti.
Kimenya Zimbwe Junior akiweka kati huku ndani sasa kwa Chama. Clatous Chama anaitumbukiza kwenye njia kule, lakini anatibua mipango Edwin bado. Kimbilia ndani kule, Baba Esther ndani ya boksi. Tumbukiza Chama! Ni Mwamba Lusaka anamwambia njoni, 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 njoni. Bado, bado, bado. Muda wa kushangilia hujafika. Anakuambia tunafunga na wala haturingi na hatuna furaha hivyo hivyo. Lakini njooni kati, mashabiki wakinyanyuka kwa shangwe kubwa. Lilikuwa ni swala la muda tu tembo kuanguka kwenye mti. Nani kampandisha lilikuwa swali, lakini kuanguka kila mmoja alikuwa anajua ataanguka tu. Anauweka kwenye nyavu moja kwa moja.
Alitengeneza mwenyewe Clatous Chota Chama. Shomari Kapombe bila kukata tamaa akaiweka. Clatous Chota Chama anapachika bao lake la pili kwenye msimu huu. What a finish! Akitumia mguu wa kushoto na kumwacha mlinda mlango Yona Amos akichupa bila mafanikio. Hakukata tamaa Shomari Kapombe akaiweka kwenye njia, akakutana nayo Clatous Chota Chama.
Ili kutimia dakika 45 za kucheza. Clatous Chota Chama. Chama anatumbukiza chini chini ndani kule. Geuka nayo Mzamiru, nafasi ile kwa Bocco. Anaambia nyamazeni, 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 nyamazeni. Mtulie kabisa na mnyamaze. Hapa ni uwanja ambao Bocco ameshazoea kufunga. Ameshawafunga Tanzania Prisons, ameshawafunga Mbeya City, ameshawafunga Ihefu, na yeyote mwingine ambaye atajisikia kuja hapo basi atakutana tena na John Raphael Bocco. Dakika za mwishoni mwishoni kipindi cha kwanza hiki. Pembeni kule mwamuzi alikuwa kama anataka kuita site, aite site, lakini akati pasi inatoka ile kwa Mzamiru Yasin, John Raphael Bocco akaiweka kwenye nyavu.
Moja kati ya nafasi nzuri sana ambayo inatengenezwa, Mzamiru Yasin akaiweka chini chini, amekutana nayo John Raphael Bocco. Papa
Messi hawezi kuwa mrefu vile. Ni Messi jina. Haya, nafasi nyingine leo kwa General Phiri, kipa ametoka anawekwa chini. Mwamuzi anasemaje? Ameifunika. Yona Amos na Saido Ntibazonkiza. Saido! Na hizo sio kelele za nyuki bali ni wanalunya Simba Sports. Wakiona sasa wao wamekwenda kileleni. Wanaona hapa kama ni mchezo, mechi imemalizika. Wanaona sasa wanakwenda kuongoza ligi baada ya michezo minne tu. Furaha iwepo isiwepo, pira biriani pira gimbi, vyovyote vile unavyotaka, ila wenyewe wako kileleni pale na alama zao 12. Ndio tafsiri haraka haraka ambao mashabiki wanaiona baada ya Saido kutumbukiza chuma cha tatu.
Moja kati ya mpigaji mzuri sana mikwaju ya penalty, akuanzia mbali akapiga mahesabu pale pale aliposimama mlinda mlango Yona Amos, anatoka Saido Ntibazonkiza pembeni kabisa kushoto na place. Simba anatanua uongozi.
Baada ya mchezo huo, kikosi cha Simba kikatia maguu dimbani Liti Singida na kuminyana na walimali zetu wa dimba hilo Singida Fountain Gate FC na hatimaye kutimka na alama 3 baada ya ushindi wa mabao 2-1.
Full confidence, full michenga, full mbio, akichomoka nao Rastamani, ingiza ndani nzuri ile sasa, nafasi kwa Saido ile. Saido! Saido Ntibazonkiza Antibiotic Godfather Bujumbura, kazi kubwa anafanya kweli kweli upande ule wa kulia, akaona isiwe tabu, akamwachia Saido nje ya 18, kakunjuka kombora kweli kweli lile. Hakuwa mbali sana na lango, lakini namna alivyopiga lile shuti kama kombora la Hamas. Wako vizuri sana sana. Kibu anamwachia Baleke, anaekewa tena Kibu, lakini wanapotezana bado. Shomari Kapombe ameiruka mtu kule, anacheza mtu ndani, nafasi ile kwa General MP Moses Phiri, baada ya kusota benchi kwa muda mrefu na kuwarudisha Simba kwenye uongozi wa mchezo. General Moses Phiri.
Baada ya kuvuna alama 6 ugenini, klabu ya Simba ikakwea pipa kurejea nyumbani jijini Dar es Salaam, na hapa Simba TV ikazungumza na kocha mkuu wa kikosi hicho Roberto Oliviera, ambaye alieleza tathmini fupi ya michezo hiyo, huku akiweka wazi namna ubora wa Simba ulivyoweza kuhakikisha unarejea na alama hizo muhimu kujikita kileleni.
I'm very happy about the last game, the last week, because it's not easy to travel too much, okay? And every game you need to come back, travel, okay, stay in hotel, don't sleep well, the players are tired. It's not easy for prepare one good, good program.
Nina furaha na mchezo uliopita kwa sababu haikuwa rahisi kusafiri sana na kila mchezo unabidi urudie.
But
Na kukaa hotelini hakuna kulala vizuri, wachezaji wamechoka, yani sio rahisi kuandaa timu yenye uimara.
my players show everyone our capacity. Simba have a personality inside the pitch for play football.
Lakini ndani ya uwanja wachezaji wangu wamemuonyesha kila mtu namna walivyo na uzoefu, hasa wapo katika ushindani.
Okay, I talk every time. I am simple. I am objective man. Okay, for me, I give opportunity for the best player in this moment for start
Naongea kila mara, mimi ni mtu poa sana, ni mtu wa mbinu. Kwangu mimi natoa nafasi kwa wachezaji bora kuanza kucheza. Na Simba sasa kwangu mimi, hata nikitazama marejeo ya kumbukumbu za michuano ya kimataifa, Simba ipo katika hatua kubwa.
game. And Simba now, I think for me one reference in Africa, because you have too much responsibility about the Champions League in high level, okay, in our championship.
Hata katika muda wa miezi 10 niliyokuwepo hapa tukiwa tujafungwa mchezo hata mmoja, kwangu mimi ni muhimu sana. Na hata hivyo natazamia kuwapa nafasi wachezaji wengine.
But at the same time, I am here 10 months, okay, and the good result, good performance, unbeaten.
Hata Luis Miquissone nimeanza kumtumia, ingawaje naamini anahitaji muda tena kuonyesha zaidi.
I think is very important, consistency of positive results, okay? And for me, it's most important now, for example, I'm happy about the, for example, Luis. Luis, I can use, he stopped long time, but I use him in second half. He played very well. Okay, about the Simba have one strong team, but you need to bring correct decision for every game. Kennedy play very well too, okay, and Che Malone too. I think we have good players for this position, but it's most important now, Champions League is different and the Premier League, okay? I need time, I need to prepare new program because
Kennedy amecheza vyema na pia Che Malone. Nafikiri tuna wachezaji wazuri katika nafasi hii. Nadhani tunabidi kuandaa programu mpya kuelekea ligi ya mabingwa.
we have two opportunities at home and outside. I think it's very important now for Simba, give priority middle field.
Na kitu muhimu ni kwamba michuano hii ni muhimu na ni tofauti na hii ya ligi kuu.
Why I talk middle field?
Najua tuna nafasi ya nyumbani na nje.
Because everything starts in middle field.
Nafikiri sasa ni muda wa kutoa nafasi kwa kiungo.
Okay, if I go bring decision for offensive transition, I start in middle field.
Nadhani hili ni jambo la muhimu zaidi na ndio itakuwa kazi yangu inayofuata, na nitaweka umakini sana katika programu hii.
I need to stay with the ball. So about this, will be my next job.
Nahitaji kuimarisha timu vyema kuelekea michuano ya ligi ya mabingwa.
Serious. I go put focus for this compartment because I like too much Champions League play and com good compactness.
Timu ikae na mpira, icheze, kwa sababu tunakwenda kucheza na timu zenye viwango bora.
Okay, don't give space for my opponent, because every team in Champions League are the good level.
Katika hatua nyingine, kocha Robertinho ameweka wazi mipango yao kuelekea kwa Al Ahly Oktoba 20, huku akiamini kuwa ni wakati wake kuhakikisha anaweka usawa katika timu yake kuelekea katika mchezo huo.
Yes, this is very important. We have a responsibility, yeah, because the name of the country, name of the club, fans, okay.
Ni muhimu sana, tuna majukumu kwa sababu ya nchi na nembo ya klabu yetu na mashabiki, lakini naamini sana katika Mungu, ushindani wangu na ubora wa wachezaji wetu.
But don't forget, I believe too much in God, in my capacity, and the quality of the players, okay?
Naamini nitatumia wachezaji wangu bora, lakini kwangu mimi kitu muhimu zaidi nadhani ni kusahihisha usawa katika nafasi ndani ya uwanja, nafasi ya ulinzi, viungo na washambuliaji.
Just about me. And if I have talent, I go use my talent. But for me, it's most important, bring correct decision about the balance, okay?
Ni muhimu muhimu sana kuweka usawa mzuri kuelekea mchezo ujao.
Defensive system, middle field attack is very, very important, good balance for next games.
Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amezungumzia namna kushinda michezo mitano kuwa na umuhimu mkubwa kwao katika ushindani, ambapo pia ameeleza namna kupoteza kwa mpinzani wao kulivyoongezea nguvu ya kufanya vizuri.
Tumekuwa tukiishi kwenye malengo ambayo tumejiwekea. Malengo yetu makuu ambayo tumejiwekea msimu huu ni kushinda kila mchezo, na tunashukuru kwa hilo limeweza kufanyika kwa 100%. Huu ni mchezo wa 5 wa Ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, tunapata ushindi. Ni kazi kubwa ambayo inafanyika hadi kufikia malengo hayo, ni juhudi kubwa ambazo zinafanywa na wachezaji wetu hadi kufikisha malengo hayo, na sisi kama Simba bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Ukiangalia hii ndo kwanza mechi ya 5, bado kuna mechi 25 mbele yetu ambazo zote tunapaswa kuishi kwenye malengo yetu, malengo ya kushinda kila mchezo. Safari bado ni ndefu, bado kuna timu ngumu hatujacheza nazo, lakini kwa hapa tulipofikia tuna haja ya kujipongeza na kumshukuru Mungu kwa sababu malengo tuliyojiwekea tumeyafikia kwa asilimia kubwa. Tumecheza michezo mitano, tumeshinda yote michezo mitano, tena michezo mingine migumu kweli kweli dhidi ya timu ambazo hatukuwahi kupata matokeo katika viwanja vyao vya nyumbani, lakini safari hii tumeweza kupata matokeo. Kusema ukweli, ni kazi kubwa ambayo imefanywa na wachezaji wetu wa Simba Sports Club pamoja na benchi la ufundi. Tunawapongeza kuweza kufanikisha hilo. Yule ambaye unashindana naye ukimwona ameteleza, maana yake anakupa wewe morali ya kufanya vizuri ili kutengeneza gap. Kama kila mtu atakuwa akishinda mechi zake, maana yake ni kwamba lile gap halitopatikana. Ukiona mwenzako amepoteza, amepata sare, maana yake kwako inakuwa ni sherehe, na jambo muhimu ni kutumia huko kupoteza kwake kuwa faida kwako. Kwa hiyo yeye alivyopoteza, sisi tukasema yes, this is the right time ya sisi kutumia hii advantage ya sisi kushinda. Na kweli mchezo uliofuata ilikuwa ni dhidi ya Prison, tukashinda. Lakini hapa pressure inaongezeka maradufu zaidi kwa sababu kila kwenye mchezo unapoenda kucheza unatamani usipoteze ili mpinzani wako naye asifaidike na kupoteza kwako. Kwa yote kwa yote ni kwamba pressure inazidi kuwa siku hadi siku mechi inapochezwa.
Klabu ya Simba imeendelea kusisitiza juu ya aina ya uchezaji wake, wenyewe wasema huu ni msimu wa kuishi kwenye malengo zaidi, yaani mwendo wa pira objective, matokeo kwanza. Huyu hapa Ahmed Ally akiwatoa hofu wana Simba kuhusu falsafa yao, huku akiwataka waendelee kuwapa sapoti na sio kusikiliza malalamiko ya watu.
Ya Simba bado inacheza vile vile, tunashinda lakini sio kwa kiwango kile ambacho Simba watu wanaitaka. Lakini kama uongozi hatukutaka kuwa wanafiki, tukawaambia watu wetu ya kwamba safari hii huo ndio utakuwa mfumo wetu. Tunachokiangalia sisi kama utawala ni kuhakikisha Simba inashinda kila mchezo. Tumekaa misimu miwili pasina ubingwa. Huu ni msimu wa kuishi kwenye malengo zaidi, ni msimu wa kushinda kila mchezo. Sasa wale ambao wanahitaji show game, wanahitaji burudani, wanahitaji na nini, hiyo kitu kwa safari hii hatuwezi kuahidi. Tunachoahidi kama Simba ni kwamba tutaendelea kushinda kila mchezo. Sasa tukishashinda mchezo, watu wenyewe watachagua wafurahie matokeo ya ushindi ama waendelee kufurahi. Na tukasema wazi kwamba tutakaa kileleni tukiwa tuna furaha, tutakwenda kucheza nusu fainali ya ligi mabingwa tukiwa tuna furaha, na insha Allah tutachukua huu bingwa tukiwa tuna furaha. Kwa hiyo mtu mwenyewe atachagua hapo aendelee kujisononesha ama aungane na wengine kufurahi. Kwa wana Simba hivi sasa wameshatuelewa, wamechagua tuna wenyewe kufurahi kwa sababu timu inashinda. Sasa kama timu inashinda, kitu gani kingine unahitaji? Na kuna wengine hawashindi huo mpira wenyewe wa miguu. Kwa hiyo watu wameamua sasa, acheni tu tufurahie Simba yetu, bomba linakwenda. Sasa hivi kuna pira objective, yani tukiingia sisi tunatafuta goli tu, lakini ndani ya pira objective kuna pira kokoto. Yani hilo tunakulazimisha uachie alama tatu na unatoa alama tatu, unataka hautaki. Biriani na masambusa yake na makachori yanasubiri kwa muda kidogo. Hivi sasa ni muda wa pumzi ya moto, watu watupe alama tatu. Mimi niseme tu kwamba wale wote ambao wana malalamiko na magoli yetu ama na mechi zetu, waende kwenye vilabu vyao, waweke sanduku la maoni, wapeleke malalamiko yao hapo. Simba Sports Club Wakati tunacheza mechi ya kwanza tunapata sare ya bao mbili, tunamfunga Mtibwa Sugar bao 4-2, hakukuwa na haya malalamiko. Wakati tunakwenda kumfunga Dodoma Jiji goli 2-0, hakukuwa na haya malalamiko. Wakati tunakwenda kumfunga Coastal Union bao 3-0, hakukuwa na haya malalamiko. Wakati wao wanashinda goli 5-5 wanawafunga wale vibonde, hakukuwa na haya malalamiko. Na waamuzi ni hawa hawa. Sasa shilingi imegeuka, mnyama anaanza kupeleka dozi kwa watu baada ya kuwafunga Tanzania Prison mabao 3, wengi wakashtuka, kuna mnyama amedhamiria ubaya. Baada ya Ihefu kumla mtu wake wa siku zote, wakaona shida imekuwa ngumu. Sasa wamebadilisha sauti, wanasema waamuzi, waamuzi, waamuzi. Sisi tunawaambia tu kwamba mwenye malalamiko apeleke TFF, kuna sanduku la maoni, akaseme shida zake pale. Simba Sports Club tunafanya kile ambacho tunakifanya msimu huu. Tunashinda mechi zetu, hatuna kelele na mtu. Waamuzi sijui kama wanaona kuna shida sana wao, kama wana waamuzi wao watuletee, sisi tutacheza nao hao hao waamuzi wao.
Ahmed Ally amewasifu Kennedy Juma sambamba na Moses Phiri kwa kuendelea kufanya vizuri kwa namna walivyokuwa na msaada mkubwa katika kikosi chao. Asema wana kikosi bora na wanaamini kupitia kocha wao watafika mbali zaidi.
Katika mchezaji ambaye hajawahi kucheza vibaya hata siku moja tangu amesajiliwa na Simba Sports Club ni Kennedy Wilson Juma. Anakuwa hapati nafasi mara kwa mara kutokana na ushindani uliopo ndani ya kikosi, lakini hiyo siku ambayo Kennedy atapewa nafasi basi huwa ana perform vizuri kweli kweli, mithili ya mtu ambaye anacheza siku zote. Kennedy ni mtu wa kufuata sana maelekezo ya walimu, na mtu ambaye anadumu kwenye maelekezo mwalimu ni ngumu sana kufanya makosa. Kwa hiyo Kennedy anabaki kuwa ni mhimili muhimu ndani ya Simba Sports Club. Akikosekana yeyote katika eneo lake, Kennedy unakuwa huna wasiwasi kwamba atakwenda na atafanya kazi vizuri. Tangu ameumia Henock Inonga Baka, Kennedy amesimama imara katika mechi zetu zote nne ambazo amecheza na amekuwa na kiwango bora sana. Mechi dhidi ya Prison amefanya kazi nzuri sana. Mechi ya jana dhidi ya Singida amefanya kazi ya maana sana. Huyo ndio Kennedy Wilson Juma, na ndio maana haishangazi, pamoja na kwamba Kennedy anakuwa hapati nafasi kwenye kikosi cha Simba, lakini kila timu ya taifa ikiitwa lazima aitwe, kwa sababu kila mwalimu anafahamu ubora, uimara na uhodari wa Kennedy Wilson Juma. Tuna safu bora sana ya ushambuliaji na hilo wala halihitaji kuangalia kwa darubini. Tuna wachezaji ambao wana ukamilifu, akikosekana huyu ataingia huyu na wala unakuwa huna wasiwasi. Mechi mbili za mwisho hizi, top scorer wetu amekaa nje, ameanza captain wetu na amefanya vizuri vile vile. Yote kwa yote ni kwamba mwalimu Robertinho anatengeneza kikosi cha wachezaji ambao kisipokuwa na tegemezi, yani akikosekana huyu akiingia huyu anaifanya kazi kwa ukamilifu. Kwa hiyo Moses Phiri anafunga goli lake la pili na bado kadri siku zinavyozidi kuendelea na anavyopata nafasi ndivyo anavyo gain confidence yake na ubora wake, na hatimaye muda si mrefu tutaanza kula yale matunda ya Moses General Phiri.
Tuhitimishe Simba TV kwa kutazama cheche za mashabiki wa wekundu wa Msimbazi waliotamba baada ya msimamo wa michezo mitano ya ligi, huku wakianikiza na kuchagiza kuelekea kwa Al Ahly. Wasema kwa Mkapa hatoki mtu.
Timu tuliocheza nazo katika ligi zote ni timu nzuri, ni timu ngumu, umeona, na tumepata pointi 15. Umeona, angalau watu wanasema kwamba timu yetu sio bora, lakini mimi nasema timu ya Simba ni bora, na kila siku wanapocheza kwenye mashindano wanabadilika. Wachezaji wote mimi nimeona wako vizuri, umeona, kidogo kuna mapungufu kidogo ya kuumia kwa Inonga, lakini Inonga akishapona, na mambo ya Mungu, akishapona akirudi, naona kule nyuma kutakuwa tena kama ukuta wa Berlin.
Simba imejiandaa vizuri na kutokana na level yake Simba ipo kwenye kiwango sahihi cha kuweza kushindana na timu kubwa. Simba ni timu kubwa ambayo imeshajipambanua, ina uwezo wa kugongana na timu yoyote Afrika. Na hiyo timu ambayo Ambazo zipo, nadhani ni timu mbili tu ndo hazijawahi kugongana na Simba Sports Club. Ukiangalia ni Mamelodi na Esperance. Hizi zingine Wydad amekuja hapa, si ndio? Ndo timu za zile top. Wydad, National Al wamekuja hapa, tunajuana vizuri. TP Mazembe ni mwenzetu, tunamjua. Kwa hiyo kwenye ligi hii ya African Super League, kwa hiyo Simba imejipambanua, inaweza ikapambana na timu yoyote na kwa kiwango chake. Ina wachezaji bora ambao tayari wapo kwenye mapambano, na kwa kiwango chao inaonyesha kwamba Simba kwenye forward line ina uchu wa magoli. Kwa hiyo timu ambayo inaingia inacheza na Simba lazima iangalie kwenye defenders yake na midfielders zao ziwe makini. Otherwise Simba kila mechi itascore point.
Simba ya mwaka huu tofauti na Simba ya kipindi kile kilichocheza nini na National. Mwaka huu tuna kikosi bora, tuna kocha bora na tuna utawala ambao umefanya nini, umetulia. Kwa hiyo na imani kabisa National anaenda kufa mechi hii. Kwa sababu kwanza ukichukua standard ya Simba, Simba ya kipindi hichi tofauti na ya kipindi kile, kwa sababu sasa hivi Simba ishatengeneza standard, Simba ishajibrand, Simba haimuogopi mkubwa wa aina yoyote. Na mfano mzuri, ndugu mwandishi, wewe mwenyewe umejionea mwaka jana. Simba tunaenda kukutana na bingwa mtetezi ambaye kwa mwaka jana alikuwa anashika nafasi ya kwanza, Wydad Casablanca alikuwa ndo bingwa mtetezi. Tunakutana naye, anakuja Taifa, tunampiga 1-0 hapa, goli anafunga Jean Baleke. Tunakwenda nyumbani kwao, wanaenda wanatufunga 1-0, tunaenda kwenye matuta. Yaani tumeangushwa tu na matuta, na matuta kama unavyofahamu hayana mwenyewe, lakini kocha umezani mbinu zake watu wote tulikuwa tuna imani na kikosi cha Simba cha mwaka jana. Lakini kilichofanyika, kocha ametumia mpira wa mbinu kama mwenyewe anavyosema objective football.
Ukiangalia mwalimu wetu mpaka hapa mechi alizocheza hajawahi kupoteza alivyokuja ndani ya Simba. Hiyo ni rekodi mojawapo kubwa sana. Kwa hiyo tunaamini kwa mfano kama tulivyoishia msimu uliomalizika tuliishia hatua robo finali. Tumeona tumecheza na timu kubwa kama Wydad, alitutoa kwenye hatua ya matuta. Lakini tunaangalia Al Ahly kaja mara kadhaa Tanzania, tumemfunga. Naamini atakuja tena kujiuliza. Lakini sisi Simba tuna tabia ya kubadilika badilika. Yaani hata walimu waliokuja ndani ya Simba tunaamini kwamba kwenye mchezo huu wao hata kama wakija kivingine kipigo kiko pale pale, kwa sababu Simba tunacheza vizuri, tuna wachezaji wazuri ambao washawahi kucheza na Al Ahly wenyewe. Kwa sababu leo kumwambia Shomari Kapombe ni mtu ambaye ana experience, mtu kama Shabalala, mtu kama ukiangalia Inonga, ni watu ambao tayari washakuwa matured. Kwa hiyo wakicheza na Al Ahly, yani na wao kwa sababu timu kubwa, kwa sababu Simba leo hii sio timu ndogo kama timu zingine, unaweza kulinganisha. Simba timu ya 7 Afrika sasa hivi.
Nilikuwa nawafuatilia katika mitandao yao ya kijamii, tayari na wao wameingiwa na homa. Na nukuu baadhi ya washabiki wa Al Ahly katika mitandao yao walisema kwamba Simba inapokuwa katika uwanja wake wa nyumbani, yani wameandika Kiingereza, the homeland, Simba ikiwa katika homeland is very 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 difficult. Ukimuona Mwarabu anarudia kuandika Uingereza, anarudia kuandika very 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 difficult in homeland. Wanapokuwa nyumbani, ina maana anakuonyesha kabisa Simba ni timu ngumu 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 katika uwanja wake wa nyumbani.
Approach ya mechi za kimataifa, Simba huwa wanabadilika, hawachezi kama vile, lakini rai, kwa sababu Simba tuna wachezaji wengi flexible ambao wananyumbulika, wengi ni body player wanacheza mpira. Yaani kwamba tunachohitaji Simba waongeze mikimbio katika wanapokuwa hawana mipira. Hiyo tumeona kwamba hata tulivyofungwa na wale Power Dynamo ni kwamba tulizuliwa kwa sababu wachezaji wengi wanakuwa kama wanastaki katika kukaba. Lakini kama endapo wataongeza energy na kuongeza upambanaji, Simba hatuna shaka, kwa sababu kwenye striking force mbele tuna watu ambao yoyote anaweza kufanya jambo lolote.
Kihistoria inajulikana kwamba Al Ahly huwa wanahofia mechi ya Dar es Salaam, hasa wanapocheza na Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu Simba imekuwa na rekodi bora zaidi na anajua wao wataingia katika hali ya kuzuia. So all in all, nimekuwa very positive kwenye mechi hiyo, na nawaambia washabiki wenzangu wa Simba kwamba tuje tujaze uwanja, nikiamini Simba sasa itafanya makubwa kuliko ambayo tumeyafanya huko nyuma.
Asante kwa kutazama Simba TV. Hadi wakati mwingine.